Ladies and gentlemen, hii hapa ni KIM Media na hizi hapa ni dakika zingine tunakutana ili kuweza kufahamishana kati ya hiki na kile ambacho kinakuwa kinatuhusu kimtindo fulani. Na kabla tujaendelea na story yetu ya leo ya moto, basi nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu KIM Media ili kuendelea kufahamishana zaidi, na pia usisite kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram KIM Media ili kuendelea kuburudishana zaidi na zaidi. Basi nikirudi katika upande wetu wa story ya moto ya leo, niko na story inayomhusu mwanamuziki ama msanii mkubwa wa kike nchini Tanzania na pia msanii mkubwa nje ya mipaka ya Tanzania, si mwingine ni mdada Vee Money, mdada anayeshikilia koki inayotiririsha pesa nchini Tanzania, yani Vanessa Mdee. Leo katika Instagram Street nikiwa na slow motion, basi nikapita katika ukurasa wake wa Instagram, yani Vanessa Mdee, nikakutana na posti ambaye alicaption maneno mazito, yani ni heavyweight, uzito wake ni 500 kilograms. Mpenzi mtazamaji wa KIM Media, nikisema heavyweight namaanisha ule uzito wa hali ya juu, yani kubeba mpaka muwe watu 6 ama 7 mbebeshane. Basi posti hiyo ya Vanessa Mdee huko katika ukurasa wake wa Instagram iliambatana na maneno mazito ambayo aliya caption akisema kwamba my love of my life, akimaanisha kwamba Rotimi ni mpenzi wake wa maisha. Jamani, mmenisikia? Rotimi ni mpenzi wake Vanessa Mdee wa maisha. Na mtu akishasema kwamba wewe ni wangu wa maisha, anamaanisha ni kufa na kuzikana. Kwa hiyo kwa posti kama hii hapo na maneno kama hapo mazito ya Vanessa Mdee, tutegemee kitu kizuri kutoka kwa hawa watu wawili ama kwa hii couple ya watu wawili Vanessa Mdee na Rotimi. Kama sio mtoto, basi itakuwa ni kile ambacho tunakijua ndoa. Basi mpenzi mtazamaji wa KIM Media, nirudi kwa wale ambao tukipostiwa kidogo tuko WhatsApp status tunajisifu, alafu kupostiwa kwenyewe tumejaziwa vi emoji mwili mzima, kinachoonekana pale ni miguu tu. Nichukulie ni poa tu. Ni kwamba Vanessa Mdee katika posti yake hii hapo hajaweka emoji wala nini, yani ni wazi wazi mambo yanaonekana hadharani. Kwa hiyo kwa wale ambao tukipostiwa huko basi tunaonekana miguu, basi ndio hivyo, tushangilie, huu hapo ndo uzima wetu na furaha yetu, turidhike hivyo hivyo. Mpenzi mtazamaji wa KIM Media, huu hapo ndo mwisho wa dakika chache ya kujuzana hiki na kile ambacho kinakuwa kinakuhusu kimtindo fulani hivi yani. Yeah, bye bye.